Mimi jambo kwanza nataka kuambia Ruto. Na nilikuwa nakwambia Wakenya hata wanabunge zangu hapa. Na nilikuwa nawaambia kila siku. Hatuna rais. Huyu rais niko naye ni Mr. Tourist. Sasa kazi imemshinda. Na nilikuwa naambia hii ndio ndarudia tena hii rais. Kwani Mr. Tourist? Mnajali chukua tourist manager Mr. Tanga mnaweka kwa kiti labda mnasema ni rais. Sasa wale watu aliweka huyu Mr. Tourist kwa kiti. Wacha sasa hao jamaa na maandamano hapa sasa hivi. Je, hii. Hii ni bado. Hii ni bado. Kwa hiyo mahali Kenya tumefika. Mahali tunaelekea. Kenya tunaelekea mabaya zaidi. Hata kushinda hapa maandiko. Kenda nataka kuambia Ruto. Ruto kwa anafanya. Mna mwenzangu anasema asako ena asako hii mge yote yote ama enda nyumbani. Mambo ni mawili. Bila ngapi sasa na mambo ni ngapi? Mambo mawili. Ena safisha parliament yote ama resign. Kitu cha kwanza aliambiwa ena fanya kitu nataka ama resign. Chagua mambo ni mawili.
Number 3 ana mali
Nataka kumwambia Ruto. Sako ni amu wote. Lao kama wengine wote wengine mpya. Sababu hao advisors. Kitu cha kwanza, Ruto hana advisors. Hana advisors. Sababu unaona kitu anafanya baba ambaye anaongelea. Sababu hana advisors. Ni yeye mwenyewe ana advisors, yeye mwenyewe. Hana advisors. Kama angekuwa na advisors, ange advisors kwa njia ambayo inafaa. Angekuwa na advisors kwa njia inafaa. Na nataka kumwambia Kenya, hii ni mwanzo bado. Safari bado. Nataka kuambia Kenya, hii kitu Kenya one month. Ni the next stop. Anainua mkono. Hapa anasarenda. Lakini Kenya moja moja siku moja siku moja, hii haiwezi toa Ruto kwa kiti. Hii haiwezi toa Ruto kwa kiti.